Mbili hewani. Unajua Rose, tunakukubali sana. Wanaomkubali Rose mikono miwili juu. Hii ni ibada yetu ya kawaida ya kila siku. Rose, hebu tupa makombola hewani sasa. Mungu akubariki.
Haleluya! Ufufuo na uzima hala. Ufufuo na uzima hala. Biblia inasema asiyependa wakwao ni muuaji. Hafai kuliko hata mtu asiyeamini. Mwambie mwenzako, hapa tulipo ndipo penye raha yetu. Mwambie, utapata wapi raha kama hii kwingine kama sio hapa? Niangalie vizuri, sinenepi, sipungui, nilivyo ndivyo nilivyo. Ajili ya utukufu wa Mungu niko hivi nilivyo. Haleluya! Amina. Baba yangu, mchungaji wangu, mpiganaji wangu. Unajua, ngoja nikwambie. Mtume Paulo akasema nitajisifu angalau kidogo. Naomba nikusifu angalau kidogo, ile kidogo ya Biblia. Naomba nikwambie, hunenepi, hupungui, ulivyo ndivyo ulivyo, kwa ajili ya utukufu wa Mungu, hivyo ndivyo ulivyo. Ukisikia mpaka mchungaji, yani kanisani kwake kafanya kazi miaka yote na helikopta leo inaenda juu kwa juu, hili jambo, hebu pigie Mungu makofi ya shangwe na vigelegele tele. Wakasema na huyu mchungaji sasa anapanda helikopta na waumini wana... Sikiliza nikwambie, kwani Biblia inasema na huu ndio urithi utokao kwa nani? Kwa Bwana. Kumiliki vitu vyote vizuri ni haki yetu. Mungu ni baba yetu. Kumiliki vizuri ni haki yetu. Baba, umepanda, naendelea kupanda, tuko pamoja sana. Ingekuwa kama kampeni ya siasa ningekupigia debe vizuri na ningekutaja kama ambavyo ningemtaja Yesu. Lakini kama Mungu aishivyo, Mungu huyu unayemwabudu na kumtumikia, hebu inuliwa mara mbili zaidi ya ulivyoinuliwa leo. Usiinue miguu yako mahali pa mtu aliyebarikiwa, ng'ang'ania ili ubarikiwe na wewe kama yeye. Twende.
Tunaimba ule wimbo ambao tunazindua leo, Kamata Pindo la Yesu.
Marekani wewe. Bariki mchungaji mara 100, piga kelele, shangilia kwa sauti kubwa. Wewe hata mjumbe wa nyumba 10 hakujui, alafu upigi kelele. Sisi tunajulikana mataifa mengi, tunapiga makelele kwa sababu ya Mungu kumtendea jambo la ajabu mchungaji wako. Wewe huna haya, kwa nini upigi makofi? Pigia makofi mchungaji wako, piga kelele tena za shangwe. Sikiliza nikwambie, huyu ni mchungaji wako, hakuna mwingine Mungu atakupa. Huyu ndio aliyesimamishwa leo, hang'oki mpaka mbingu ziseme. Halafu kama kuna hasidi, pole, maana nguvu yetu sisi ikatika Bwana. Hata ukimwangalia hivi tu, utakunja sura, utakasirika, utaseka. Mchungaji wako anaendelea kumeremeta kila siku, handsome boy. Halafu yeye yupo tu anaendelea kumeremeta. Wewe unazeeka na chuki. Jipe raha mwenyewe. Ukimwangalia mchungaji wako pata raha, una hasira naye wa nini? Kwani we mchawi kwenu? Mpende mchungaji wako, Mungu ndo amekupa. Wenzako wanaingia, tunaingia kwenye makanisa vina makuti kule. Alafu amepewa mchungaji, ana lindege linaruka juu. Wewe kwa nini usishangilie? Jivunie tu kwa ile baraka Bwana ambayo ameifanya hapa. Ala. Siku moja niligusa gari ya Mama Rwakatare, nilikuwa sina gari. Nikamwambia Bwana Yesu, na mimi nipate kama hii ya kwangu katika jina la Yesu, kama hii ya kwangu. Nimeenda Amerika, nimerudi nikanunua kama yake. Hela nilitoa wapi mbingu zinajua. Jifunze kubariki wengine ili ubarikiwe. Hala! Baba yangu, mimi nakuita mpiganaji wangu. Nina wivu kwa ajili ya Mungu wangu sana. Halafu siku moja nikalia nikasema, au kwenye Ukristo huku nimepotea. Nikasema mbona najaribiwa? Sikujua kama unaniombea na unanipenda kiasi hiki. Jamani, unanipenda. Unanipenda. Yaani mchungaji ananipenda. Halali usiku ni kuniombea. Magoti yamechubuka kwa sababu ya kumwombea Rose Muhando. Barikiwa. Na kwa kudhihirisha hilo leo sikasema, babu msingoje nife ndio muniambie kwamba aliimbaga. Mimi ndaimba. Na nimesema dunia itajua kwamba nipo hapa naishi kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Na nikipita siku zote nitataja tu Gwajima. Hii madhabahu inanenaga kuinuliwa. Hata siku moja nikufundishe, siku moja ukiona mchungaji hayupo, iwe Jumatatu au Jumatano, kimbia peke yako. Unaangalia, hebu angalia alipokaa pale. Angalia vizuri mahali alipokaa. Nenda pale na sadaka yako. Weka hivi, Bwana Yesu, katika jina la Yesu, nimegusa miguu ya mtumishi wako, nahitaji kubarikiwa katika miguu yake kwa jina la Yesu. Naacha sadaka yako hapo, unaondoka. Wazee wa kanisa wapo. Tumeelewana? Nakupa siri, hujui kufanikiwa wewe. Amina. Mimi naomba nikakae. Naongea kama Halima Mdee. Naomba nikakae. Asante sana.